Ushindi.
Okay.
Hiyo ndio maana yake kubwa.
Kocha, hongera sana kwa kupata matokeo na magoli mengi katika ardhi ya ugenini. Tuambie kampeni yenu imeanza hapa vizuri salama kabisa mkishinda magoli 5. Nini ambacho umefurahishwa kama kocha?
Kikubwa nilichofurahishwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah tumecheza mechi salama, tumemaliza salama na tumepata matokeo mazuri. Hilo ndilo kubwa. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa aliyofanya ya kupata haya matokeo. Nafikiri jana tulikuwa kwenye press pamoja pale, niliwaambia kwamba hakuna mechi rahisi, hakuna mechi nyepesi, mechi zote ni ngumu na sisi tuko kwenye race ya kushindana. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kila mechi kwetu sisi tutaipa umuhimu wa kipekee. Kwa hiyo kubwa ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru wachezaji wangu, nawashukuru fans wetu walio kuja kutusupport kwa kupata haya matokeo. Hii imeshakwisha, tunajipanga na mchezo ujao.
Sawa, mwalimu wa Simba ikicheza, mchezaji ambaye anaonekana maeneo mengi ya uwanja ni Clatous Chota Chama. Hii ina athari chanya pamoja na hasi, hasa kwa wachezaji ambao anacheza nao kwenye eneo la ushambuliaji, ambaye imeonekana kumwathiri kwa namna moja ama nyingine ni Moses Phiri. Hili unalitrain kwa ajili ya kumlinda Chama na kufanya wengine wawe hivi.
Mimi nafikiri kwenye swali lako tusingefika goli 5. Kwa hiyo Chama ana mchango mkubwa na kila mpira, kila mchezo una game plan yake. Inaweza kawa ni game plan yangu kumwachia free Chama kucheza. Ikawa sasa ni game plan yangu. Wewe unaweza kupata tabu kwa sababu ni wewe. Sasa ukija kwa mawazo yako wewe mwenyewe utapata tabu, lakini ninachoshukuru ni kwamba kila mchezaji anatimiza wajibu wake na alhamdulillah tumepata matokeo, tunajipanga na mchezo mwingine ujao.
Sawa, kuna wachezaji ambao wao hawapati nafasi lakini leo wengi wamecheza. Victor Akpan amecheza Erasto Nyoni pia ameingia, Kibu Dennis Prosper. Hii ni kampeni yako kwa ajili ya kuwapa wachezaji nafasi ya kucheza michezo mingine kwa ajili ya kuwarudishia morali yao.
Wachezaji wote wa Simba ni watumishi wa Simba. Wataitumikia Simba. Na wako wamesajiliwa kwa ajili ya kutumikia Simba. Kwa hiyo sioni ajabu mchezaji wa Simba akicheza. Ikifika wakati kila mmoja atatimiza wajibu wake, atapata nafasi ya kucheza. Hilo ndilo kubwa.
Umefunga kurasa hapa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Unakwenda kufungua kurasa nyingine pale Kaitaba. Tuambie mipango ipoje kama kikosi cha Simba?
Huu mchezo umeshamalizika, tunachofuatia ni mchezo mwingine. Hatuwezi kuwahukumu watu kwa mchezo tuliocheza hapa. Hii imeshakwisha na biashara imeshakwisha. Sasa hivi tuna focus mchezo ujao. Ile ni mpango mwingine na hii mpango mwingine.
Kuchukua tuzo leo pengine ndio sababu kubwa ya kupata magoli 5 kocha pia.
Nafikiri tulipowafunga Mtibwa sikupewa tuzo. Tuliwafunga magoli 5 hivi hivi. Kwa hiyo nafikiri ni vijana tu wametimiza wajibu wao.
Sawa. Tukushukuru sana kocha.
Na mbarikiwe sana.
Asante sana.